Mbunge wa jimbo la Mbogwe Mheshimiwa Nicodemus Maganga ameibuka na sakata la bandari ya Dar es Salaam akiwa jimboni kwake, huku akiwataka wananchi kuendelea kuiamini serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani uwekezaji huo utasaidia kuleta maendeleo kwa serikali. Akizungumza katika mkutano na wananchi uliofanyika katika kata ya Nyakafuru, wilaya na mkoani Geita, Mheshimiwa Maganga amesema lengo la serikali ni kurahisisha ushushaji wa mizigo katika bandari pamoja na wananchi kunufaika na ajira baada ya kuwepo kwa usimamizi mzuri. Maganga amewataka wananchi kuendelea kuzitumia rasilimali tulizopewa na Mwenyezi Mungu, huku akiwataka wananchi wa jimbo lake kutoamini kile kinachozungumzwa na baadhi ya wanasiasa ambao wamekuwa wakipotosha juu ya suala la bandari.
Sitakwepa wala kupepesa macho wala kumgunya maneno. Swala la mkataba niseme, Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, baba yangu Nyororo, wewe ndo bosi wangu kwanza hapa kwenye jimbo hili, na nina imani wajumbe mlinichagua kwa imani kubwa, na kama mnavyonifahamu mimi sio mwanasiasa mzuri wa kulembalemba mambo kutafuta nini, mimi huwa ninanyoka straight. Swala la mkataba ndo limekuwa guzo hapa nchini Tanzania pamoja na nchi zingine jirani. Nataka nifafanue kwa ufupi sana kwa vile muda sio rafiki sana. Dada yangu amegusia kidogo kuligusa, lakini yawezekana watu wengine hawakuamini na hawakuelewa nini anakimaanisha. Sijui inaeleweka vizuri au wangapi mnanielewa? Naomba mnyoshe mikono. Wengi hawanielewi au niliache kwa kuwa hapa hatuna bandari. Nilifafanue au niliache? Nataka niliongee hili swala kabla sijaongea ya kwangu ya kwenye jimbo hili. Kwanza kabisa, najua mimi mlinipigia kura, wengine hamna chama. Mlinipigia kwa imani jinsi tunavyoishi na nyie hapa, mnaniheshimu, mnanipenda. Na mimi nataka sasa niseme yale yaliyotokea huko bungeni, si ndio ndugu zanguni? Kwanza nataka niseme kabla jambo halijaja bungeni kuzungumziwa live, huwa tunaanza na vikao vya ndani, na ninataka tu niliweke sawa. Hakuna mtu aliyekuwa mbishi kama mimi kuhusiana na hili swala la bandari. Tulisuguana, tukasuguana, tukausoma mkataba peji moja baada ya nyingine, lakini tukaita na wataalamu wetu wa nchi yetu, kwa maana ya wanasheria waliobobea. Kama mnavyofahamu, mle bungeni tumesheheni kila mtu sekta mle zimo. Wachawi wamo, walokole wamo, Waislamu wamo, wanajeshi wamo. Kwa hiyo tukakubaliana kwa pamoja, kwa kuwa nchi ya Tanzania tuna umeme mkubwa ambao sasa tunatarajia kwenda kuunganisha mwezi wa 12. Tuna SGR treni ya umeme ambayo iliachwa na marehemu Magufuli. Bila kuwa na vyombo vizuri vya kufanya vizuri pale bandarini kushusha makontena na kupata mtu mwenye nguvu, hiyo treni itasimama. Treni hiyo imetumia matilioni ya wananchi, kila mmoja amechangia, hata wananchi wangu wa Mbogwe hapa mmechangia kwa njia moja ama nyingine. Wote mna simu hapa, mlio wengi mnakatwa tozo pamoja na mambo mengine. Tukasema mradi huu ulioanzishwa na kaka yetu baba yetu ambaye ametangulia mbele za haki, tuna kila sababu sisi kama wawakilishi wenu. Tukakaa na mama tukashauriana vizuri jinsi gani tunaenda kuliboresha soko letu la bandari ya Dar es Salaam. Tuna wapinzani wetu Beira, tunao wapinzani Mombasa, na wao wana bandari zao. Imefikia wakati sisi hata wateja tukawa tunanyang'anywa, wanaenda Mombasa. Na mimi kama mwakilishi wenu nasema haki ya Mungu kweli kabisa, butababa Henry, nikaliona hili swala ni la maana na halina ubishi. Baada ya kuzungumza na wakubwa wote, kwa maana ya wakuu wa majeshi, wakuu wote hapa nchini mnaowafahamu, tukaelewana sisi hili swala tulipitishe ili treni yetu iweze kutembea, Ili watu wetu wanaohangaika kwenye bandari waweze kufanya biashara zao vizuri. Kwa hiyo ndugu zanguni, haya mengine yaliyobaki ni maneno tu ya watongozaji. Unajua watu wanaomtongoza mwanamke, nyie wakina mama, kwa vile ni shughuli yenu hapa, naomba tu niwachane live. Huwa mnakutana na wanaume wengine ni matapeli, anapokutongoza na kwambia nitakufungulia duka, nitakununulia gari, nitakujengea nyumba. Lakini swali, bange mleki igoro ya mazengerwe nyumba jene jejo? Hapana. Nayazungumza haya maneno kwa vile mimi niseme sasa ni mzoefu sana wa siasa za nchi hii. Kuna wale wenzetu huwa wanaongea sana kule nilikojifunzia mimi siasa, kwa sababu watu wanachambua ukurasa mmoja tu, pale wanapokuta kuna neno baya ndo wanatembea nalo. Someni ukurasa wa 3, soma ukurasa wa 4, soma mpaka wa 27. Halafu sasa watafasirie vizuri watu. Nayazungumza haya maneno, ninajua hapa kuna wachungaji, kuna mashehe, na mmekuwa mkiniuliza sana kuhusiana na hili swala. Kwa hiyo sisi na mimi kama kiongozi wa kitaifa pamoja na wenzangu tumekubaliana kwamba dhamira ya mama, kwa kuwa amelenga kwamba nchi yetu isisimame, tusije tukaelemewa na ushindani wa bandari, tumekubaliana na nchi ya Dubai tufanye nao biashara, lakini bado kuna mikataba mingine ambayo itawekwa vizuri. Kwa hiyo wale ambao mnaoendelea kutoa mawazo, toeni mawazo, ikiwezekana mnileteeni kwenye ofisi yangu kwa maandishi ni jinsi gani ile mikataba mingine mnataka iwekwe. Sisi kama nchi hatuogopi lolote. Na ndugu zangu, acha niwaambieni, unapokuwa baba wa familia, wakati mwingine unapotaka kuamua maamuzi mengine magumu, huwezi ukashirikisha watoto wote pamoja na mama yao. Kuna vitu vingine vya kuamua kama mkubwa wa nchi. Tunamuunga mkono rais wetu kwa vile tumeiona dhamira ni njema, na sisi kama wasaidizi wake ametueleza vizuri tukaelewa, na hakuna cha kuharibika. Hata kwenye majeshi wametueleza kwamba kama ni noma itakuwa ni noma. Tukiona kwamba wanatupunja kile walichotuahidi katika mazungumzo tuliyoyazungumza, sisi kama nchi tutajua tutafanyeje. Kwa hiyo wananchi wangu wa Mbogwe, msiwe na wasiwasi kuhusiana na hilo swala la hiyo bandari. Chama hiki ni chama makini, kiliachwa na Mwalimu Nyerere. Hakuna nchi itauzwa wala jembe wala barabara.
Swala la bandari, tumuungeni Mheshimiwa Rais, tumuunge mkono, kwa sababu vijana wetu, watoto wetu wa kuwazaa wenyewe wanaenda kupata ajira nyingi sana. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Lakini pia tutaongeza mapato kwenye bandari yetu tofauti na sasa hivi. Hawa ambao wanatubeza ni kwa sababu wana mipango yao ambao sisi hatukujua. Tusiwasikilize kabisa Wanambogwe. Geita oye! Somo limepita hapo. Sisi ndio wawakilishi wenu, tusikilizeni sisi wawakilishi wenu kitu ambacho tunawaeleza. Tunawaeleza mambo haya ni ya ukweli. Tuiungeni serikali yetu mkono. Serikali yetu ya awamu ya sita sio ya mchezo.